Jeshi la polisi nchini Somalia limetangaza kudhibiti shambulizi la kigaidi lililofanywa na kundi la Al Shabaab katika mji mkuu wa Mogadishu kuanzia usiku wa kuamkia leo hadi asubuhi. Msemaji wa polisi Abdirahim Yusuf amewaambia waandishi wa habari kwamba wamefanikiwa kuua magaidi wote waliokuwa wanashambulia na kwamba hali ya utulivu imerejea. Saa 3 usiku jana, kundi la watu wenye silaha walivamia hoteli ya SYL iliyo jirani na makazi ya rais wa Somalia na ofisi za serikali na kisha kumimina risasi, ingawa hadi sasa hakuna taarifa rasmi iliyotolewa kuhusu watu waliouawa. Shambulizi hilo ambalo Al Shabaab wamethibitisha kuhusika nalo ni la kwanza katika miezi ya karibuni na limeendelea kuonesha kwamba bado kundi hilo lina uwezo wa kushambulia pamoja na kuonekana kama limedhibitiwa. Hii si mara ya kwanza kwa Al Shabaab kushambulia hoteli hiyo iliyo kwenye eneo muhimu kiusalama kwa Somalia, kwa vile liko jirani na ofisi nyingi za serikali na mashirika ya kimataifa.